Katika hadithi hii ya Biblia kutoka katika kitabu cha Ayubu. Ayubu aliishi katika eneo linaloitwa Ushi. Familia yake ilikuwa kubwa sana, kundi kubwa. Ayubu alikuwa ni tajiri sana katika upande wa mashariki. Alikuwa mtu mkubwa zaidi kati ya watu wote wa mashariki. Don't play my brother. Pia alikuwa na idadi kubwa ya watumishi. Ayubu alisimamia shughuli ya kilimo iliyochukua ekari 50,000, naye alikuwa na kondoo 7,000 na ngamia 3,000, ng'ombe njozi 500 na punda 500. Tajiri wa ajabu. Ayubu alibarikiwa kupata wana 7 na binti watatu. In easy Swahili, get it easy. Ayubu alikuwa na wanaume 7 na binti watatu. Binti zake ilisemekana kuwa walikuwa warembo zaidi katika nchi. Beautiful ladies in the country. Ayubu alimucha Mungu na kujiepusha na maovu. Alikuwa na uhusiano wenye nidhamu sana na Mungu. Wanawe walikuwa wakifanya karamu nyumbani mwao katika siku zao za kuzaliwa. Nao walikuwa wakiwaalika dada zao watatu kula na kunywa pamoja nao. Kipindi cha karamu kilipoisha, Ayubu alifanya mipango ya utakaso. Asubuhi na mapema alitoa sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya kila mmoja wao, akifikiri labda watoto wake wametenda dhambi na kumlaani Mungu mioyoni mwao. Hii ilikuwa ni desturi ya kawaida ya Ayubu. Soma Biblia, Ayubu 1:1-5. Palikuwa na mtu katika nchi ya Ushi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na maovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na njonzi ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi alikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamuka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote yaliyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Mungu anatukuza wema wa Ayubu kwa Shetani, lakini Shetani anapinga kwamba Ayubu ni mwadilifu tu kwa sababu Mungu amemjalia kibali. Kisha siku moja malaika walikuja mbele za Mungu na Shetani naye alikuja pamoja nao. Mungu akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamujibu Mungu, natoka katika zunguka zunguka zangu duniani na kurudi huko na huko. Ndipo Mungu akamwambia Shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Hakuna mtu kama yeye duniani. Yeye ni mkamilifu na mnyoofu, mtu anayemcha Mungu na kuepuka uovu. Shetani akamuuliza Mungu, je, Ayubu anamcha Mungu bure?
Je, hukuzunguka yeye na nyumba yake na kila kitu alicho nacho? Umebariki kazi ya mikono yake, kondoo na ng'ombe wake. Ni mkuu katika nchi yote. Biblia inatuambia kwamba siku moja Shetani alijiwasilisha mwenyewe mbele ya Mungu, na Mungu akamuuliza Shetani kile anachofikiria juu ya Ayubu. Shetani alimwambia Mungu, Ayubu anakuheshimu kwa sababu umembariki na baraka hizo zinatoka kwako. Hivyo Mungu alimruhusu Shetani kuchukua utajiri wa Ayubu na watoto wake. Mungu alimruhusu Shetani kumutesa Ayubu kimwili. Ayubu aliomboleza sana, lakini hakumshtaki Mungu na makosa. Ayubu apoteza mali na watoto. Siku moja wana na wabinti wa Ayubu walikuwa wanakula na kunywa divai pamoja katika nyumba ya kaka yao mkubwa. Basi mtumishi akafika kwa Ayubu akamwambia, tulikuwa tukilima kwa majembe ya kukokotwa na ng'ombe, punda nao walikuwa wakila pale karibu. Basi Wasabea wakatushambulia na kunyang'anya nyama na kuua watumishi kwa upanga. Ni mimi tu peke yangu nimepona kwa kuja kukuletea habari. Alipokuwa hajamaliza kusema, mwingine akafika akasema, umeme wa radi umewachoma na kuwateketeza kondoo na watumishi. Ni mimi peke yangu nimepona kwa kuja kukuletea habari. Yule naye alikuwa hajamaliza kusema, mwingine akafika akasema, Wakalidea walijipanga makundi matatu, wakashambulia ngamia, wakatwaa na kuwaua watumishi wako kwa upanga. Ni mimi tu peke yangu nimepona kwa kuja kukuletea habari. Alipokuwa hajamaliza kusema, mwingine akakuja akasema, wana zako na wabinti zako walikuwa wanakula na kunywa divai katika nyumba ya kaka yao mkubwa. Mara moja upepo mkali ukavuma kutoka katika jangwa, ukaipiga nyumba ile kila upande, nao ukavunjika, na vijana wote wamekufa. Ni mimi tu peke yangu nimepona kwa kuja kukuletea habari. Kisha Ayubu akasimama, akapasua nguo yake, akanyoa nywele zake, akajitupa chini na kumwabudu Mungu. Akasema, nilikuja uchi katika dunia, nitaondoka uchi katika dunia. Yawe amenipa, Yawe ametwaa, jina la Yawe litukuzwe.